Kitu kimoja. Hii ndio itakuwa siku ya kutoa earthquake ili Nairobi na Kenya isikie. We want the mega earthquake for William Samoei Ruto. Muko tayari? Zungusha. Sema earthquake. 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 Asante sana Nairobi. Kwa hiyo earthquake, deep state watapata kizunguzungu, Raila atapata kizunguzungu, Uhuru atapata kizunguzungu, Matiang'i atapata kizunguzungu, Kibicho atapata kizunguzungu, na Ruto atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya kesho 9th of August. My fellow Kenyans, ndugu na dada, I have one message. I have one message. Please, you Kenyan, my brother, my sister, let us take the 9th of August as a very serious day. Even when you have a jigsaw puzzle of 1,000 pieces, it will not be complete until the final piece is there. Ruto's victory on the 9th of August, that is next week, will not be complete until every vote has gone to the ballot. I want to plead and to request every individual Kenyan, tafadhali jitokeze kwa wingi. Tunataka tushinde kwa raundi ya kwanza. Tunataka William Ruto awe rais wa Jamhuri ya Kenya. Neno langu la pili, mimi nataka niseme to Mr. Raila, our good friend. This time that you're talking of a new handshake, on what basis is that handshake anchored? The other handshake was not based on what you're trying to put on the table. The other handshake was coated with an illegal swearing-in ceremony. The other handshake has brought in a lot of blackmail. If there's going to be a handshake, Mr. Raila, for heaven's sake, this time, let this handshake be based on genuine acceptance that William Ruto has become the president of the Republic of Kenya. Tunaelewana kabisa? Tuko pamoja? Kwa sababu ya masaa, sitaki kuongea kupita hapo. Mimi nawaomba tu mjitokeze. Na kwa dakika yangu ya mwisho, Bishop Margaret Wanjiru, tafadhali kuja hapa. Mama Miradi, tafadhali kuja hapa. Na Johnson Sakaja, kuja hapa. Na ndugu yangu Weta, njoo hapa. Mimi nataka tu kwa niaba ya ndugu yangu, mimi na tunasimama hapa, tunaambia Wakenya ambao wanaishi Nairobi na wanaishi kwengine kwamba hapa Nairobi, kama wewe unajua mundu humundu, kama wewe ni mundu humundu, tunawaomba msaidie hawa waingie kama viongozi wetu. Asanteni sana na Mungu awabariki.